Naam, ndivyo imegonga saa 1 kamili, mpenzi mtazamaji, saa za Afrika Mashariki. Nikitumai hujambo popote pale unapotizama Dira ya Magwiji awamu ya leo, awamu spesheli kabisa, ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi huu wa 8, Jumamosi ya mwisho bila shaka mwezi huu. Jina langu ni Jamila Mbugua, mwenzangu wa ishara ni Byron Abuli. Ungana nasi hadi tamati tukupashe yaliyojiri mchana wa leo. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati apuuzilia mbali kesi ya kupinga matokeo ya urais iliyowasilishwa na Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua, akisema ni ya kupotosha.
Western does not get the children back to school, I will ask the police to take them back to school. The school is a government school. You have no right to take children home over the weekend when they have lost so much time.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha waongezea wanafunzi wa gredi ya 6 muda wa kuchagua shule wanazotaka kujiunga nazo. Na shughuli za uchukuzi kwenye barabara kati ya Mai Mahiu na Limuru zililemazwa kwa saa kadhaa kufuatia ajali iliyohusisha lori karibu na mji wa Mai Mahiu. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Hii leo nahodha mwenzangu Wanjiru kidogo hatakuwa na sisi, tumuie radhi, lakini tunamtakia kila la heri wakati anaendelea kuugua pone haraka. Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amewahakikishia Umoja wa Mataifa kwamba taifa hili liko imara licha ya kuwasilishwa kwa kesi kwenye mahakama ya juu ya kupinga matokeo ya uchaguzi ya urais. Raila ambaye alikuwa akizungumza kwenye afisi za wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga katika eneo la Upper Hill jijini Nairobi, pia alisisitiza kwamba muungano wa Azimio umewasilisha kesi yenye ushahidi mkubwa wa kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2022 na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Hii hapa taarifa kamili.
Jumamosi alasiri, kiongozi wa Azimio la Umoja amehakikishia Umoja wa Mataifa kwamba muungano huo umejitolea kudumisha demokrasia na uthabiti wa kanda hii, hususan kupambana na ugaidi, ikiwa muungano huo utafanikiwa kushinda kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais iliyowasilishwa kwenye mahakama ya juu.
I gave an assurance that Kenya's democracy must mature and that we are determined to pursue legal and constitutional means to resolve the disputes that we have over the decision by the IEBC to try to hijack our victory.
Raila aliandamana na wanachama wa bodi ya uchaguzi na baadhi ya wabunge waliochaguliwa ambao walielezea matumaini yao ya kupata ushindi kwenye kesi hiyo.
We want to say to the country that we must be able to go beyond the rituals we've had previously and be able to conduct meaningful democratic elections.
Wakati huo huo, Raila alitoa wito kwa wafuasi wa muungano huo katika kaunti za Kakamega na Mombasa kujitokeza kwa wingi siku ya Jumatatu na kuwachagua wawaniaji wa nyadhifa za ugavana kupitia muungano huo. Kuna wagombeaji wawili wakuu wa ugavana katika kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir wa chama cha ODM na Hassan Omar Sarai wa chama cha UDA. Katika kaunti ya Kakamega, Fernandes Barasa atawania kiti cha ugavana kupitia chama cha ODM, huku Cleophas Malala ambaye alikuwa seneta wa kaunti hiyo akiwania kiti hicho kupitia chama cha Amani National Congress. Frederick Muoki, Dira ya Magwiji.
Naam. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameongeza muda wa kuchagua shule wanazotaka kujiunga nazo kwa wanafunzi wa gredi ya 6 kwa siku 10 zaidi. Siku ya mwisho ya shughuli hiyo ilitarajiwa kuwa tarehe 30 mwezi Agosti, lakini muda huo sasa umeongezwa hadi tarehe 10 mwezi Septemba. Hii hapa taarifa kamili.
Wa elimu Profesa George Magoha hii leo katika shule ya upili ya Kimunyu eneo bunge la Gatundu Kusini kaunti ya Kiambu na katika shule ya upili ya Upper Hill hapa Nairobi amezindua awamu ya pili ya madarasa ya mfumo wa elimu wa CBC. Ni hapa ambapo Waziri Magoha alitangaza kuongezwa kwa muda wa wanafunzi wa gredi ya 6 kuchagua shule za junior secondary watakazojiunga nazo hadi tarehe 10 mwezi wa 9.
If they have serious issues, I have officers in the ground up to the sub-county level who have been instructed to go ahead and assist them. But from what we have seen, they are not doing very badly.
Magoha pia alipongeza zoezi hilo akisema kufikia sasa idadi kubwa ya wanafunzi tayari wamekamilisha zoezi hilo. Magoha aidha ameonya walimu wakuu dhidi ya kuwarejesha wanafunzi nyumbani kutokana na ukosefu wa karo.
In the name of God, let us carry the poor among us together with us and ensure that their children are not disadvantaged at this particular time. IRD in Western does not get the children back to school. I will ask the police to take them back to school. The school is a government school. You have no right to take children home over the weekend. When they have lost so much time, they didn't even eat when they lost the 2 weeks. Hiyo pesa unataka kupeleka wapi? What do you want to, where, what have you done with the 2 weeks that the children were not eating at school?
Wakati huo huo, waziri huyo wa elimu ametoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kutumia taasisi za kiufundi pamoja na vyuo vikuu wakati wa uchaguzi.
We have agreed with the Teacher Service Commission and all the teachers that the teachers will be around the school just to ensure that the children are managed within the boarding houses, the library, and that they don't have to go to the areas that they are voting unless they are going to vote themselves.
Zainab Said, Dira ya Magwiji.
Shukran Zainab. Tume ya uchaguzi nchini imetoa onyo kali ya wanasiasa wanaopanga kuvuruga uchaguzi wa ugavana huko Mombasa. Tume hiyo imekariri kuwa usalama umedumishwa kuhakikisha uchaguzi huo wa siku ya Jumatatu unafanyika ipasavyo. Junei Karisa anatusimulia zaidi.
Ikiwa imesalia chini ya saa 36 hadi kufanyikwa kwa uchaguzi ulioahirishwa wa ugavana, maeneo bunge na uwakilishi wadi, tume ya IEBC nchini imehakikisha kuwa uchaguzi huo utafanyika ulivyopangwa. Mombasa, ambayo ni mojawapo wa kaunti mbili ambapo uchaguzi wa ugavana utaandaliwa, maafisa uchaguzi kwenye vituo 1041 wa kupiga kura wamebadilishwa na vituo vya kujumuisha kura vya Mvita na Jomvu kuhamishwa.
Wote hawafanyi kazi mahali kwenye walifanya in the previous election. Tutaenda kupeleka materials kwa vituo kesho ili kujitayarisha kuweza kupiga kura tarehe 29 kesho kutwa.
Maafisa wa usalama wako katika hali ya tahadhari, huku IEBC ikionya kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya yeyote atakayedhubutu kuvuruga zoezi hilo.
Ningewarai wanasiasa, maagent, macandidates wote wahakikishe kuwa hii kura itakayofanyika tarehe 29 iko peaceful, kuhakikisha kuwa hawataleta fujo katika vituo, hawatapigana katika vituo, kila mtu yajua jukumu lake.
Afisa mkuu wa uchaguzi huo Mombasa, Swalha Yusuf, amehimiza wakazi kujitokeza kwa wingi kupiga kura.
The security team have also ensured that they get enough security personnel even from outside this county to ensure that the process is smooth.
Wakati huo huo, shirika la Olimpiki maalum kwa ushirikiano na shirika la misaada la kanisa la Katoliki pamoja na baraza la makanisa nchini zimeandaa mkutano wa kuhamasisha amani kwa kuwahimiza vijana kutojihusisha na ghasia kabla ya uchaguzi wa ugavana wa sehemu hiyo siku ya Jumatatu.
Amani ni muhimu kushinda kila kitu. Kusipokuwa na amani, hakuna kitu itaendelea. Even zile development tunataka kufanya ama zile zinafanywa na serikali kuu.
Tulikuwa tunawahimiza vijana kwamba wazidi kudumisha amani, na hao wenyewe wameahidi ya kwamba hawataki vurugu, lakini wataendelea kudumisha amani.
Wasimame imara kueneza imani, kwa sababu imani ndio ambayo itatufanya tuwe na amani katika jimbo letu la Mombasa.
Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.
Naam, bila shaka wito Wa amani na chaguzi bila vurugu kutoka kwa wahusika wote hao, na bila shaka tunawatakia kila laheri wale wote ambao ni wawaniaji wa kiti cha gavana katika sehemu hizo za Mombasa na Kakamega. Mtazamaji, ndio ninachukua break yangu ya kwanza hivi sasa. Ni ruhusu nikukumbushe tu kwamba unaweza kuzungumza nasi katika mitandao yetu yote ya kijamii at KBC Channel 1, vile vile at Jamila Mbugua, na tutawasiliana pale. Kwa hiyo usiende mbali, nitarudi na mengi tu upande wa pili baada ya pumziko fupi.
Kupata skiza tune ya Mambo Mema, dial *811*815#.
Mambo mema huwaendea watu wanaosubiri, ila mambo mema zaidi huwaendea watu wanaoyatafuta. Kupata mambo mema ni kufanikiwa, na kufanikiwa ni kutabasamu, kutafakari na kuhesabu mema na baraka ulizozichukulia hatua, ukazitafuta na kuzipata. Amka, tafuta ufanisi wako.
Kupata skiza tune ya Mambo Mema, dial *811*815#. *811*815#.
Karibuni sana to the Second Chance TV Game Show.
Tough questions.
Virunga National Park is located within which mountain ranges?
Aberdare.
Aberdare, is that your final answer?
Tough challenges.
Unaona timu yetu yako hakuweza. 3, 2, 1, go!
It's a survival for the smartest.
10 seconds to go. Who is the current president of Malawi?
Jakaya Kikwete.
Wrong answer. That is the wrong answer. Does it border to the east?
Nakuru.
Nakuru County. Nakuru County, you get 2,000 bob.
Premiering soon on Channel 1.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Karibu tena mpenzi mtazamaji. Shughuli za uchukuzi katika barabara kati ya Mai Mahiu na Limuru zililemazwa kwa saa kadhaa kufuatia ajali iliyohusisha lori moja karibu na mji wa Mai Mahiu. Madereva kadhaa pamoja na abiria wao walilazimika kulala barabarani kufuatia ajali hiyo. Kwenye tukio lingine, lori moja la uchukuzi la mafuta lilibingiria kwenye barabara kati ya Limuru, Kamandura na Mai Mahiu jana usiku. Polisi hata hivyo walichukua hatua za haraka kuzuia watu kufyonza mafuta kutoka katika lori hilo.
Barabara ya Mai Mahiu Limuru imekuwa mwenyeji wa madereva na mamia ya abiria kwa muda wa siku mbili mfululizo. Ajali iliyohusu trela karibu na kanisa la Travelers mita chache kutoka mji wa Mai Mahiu siku ya Alhamisi ilisababisha kufungwa kwa barabara hiyo na kulemaza shughuli za uchukuzi. Hali hiyo ilichochewa zaidi kutokana na utovu wa nidhamu miongoni mwa baadhi ya madereva uliosababisha msongamano wa magari.
Hii barabara iko na shida mingi sana, sababu hata si leo tu. Kwanza hii jamu imeanza jana saa 10 ama saa 9:30.
Kulikuwa na hofu kuwa baadhi ya madereva hasa wale wa malori makubwa huenda wakalala mahala hapo kwa siku ya tatu mfululizo, huku juhudi za polisi za kukokota lori kutoka mahala hapo zikitatizwa na madereva watundu.
Tukitengenezewa hii barabara tutasaidika sana. Barabara imeshikana toka jana, nilisikia jana ilishinda hivyo.
Watu wanatesekea hapa, wengine wanaenda sijui Kisii, wengine sijui Kisumu.
Dereva walioathirika walitoa wito kwa serikali kupanua barabara hiyo ili kuepuka misongamano ya mara kwa mara.
Sasa suluhisho ni kupanua barabara ili sasa kama imeshikamana zinapata mahali pa kupenyea.
Barabara inafaa kuwa ni pana, sababu ni magari mingi na ni magari kubwa kubwa ziko na mizigo mzito mzito.
Kilomita kadhaa kutoka mahala hapo huko Limuru, lori lingine la uchukuzi wa mafuta lilibingiria jana usiku kwenye barabara kati ya Kamandura na Mai Mahiu.
Tuseme kitu kama saa 8 ya usiku ndio hii gari ilianguka. Sasa sijui kama ni zingizi ilifanya gari aangushe gari ama nini, na ilikuwa inatoka Nairobi, kama sijui kama pande hii ilikuwa inaenda Sudani ama inaenda Kampala, sikujua mahali alikuwa anaenda, lakini kitu kama saa 8 ndio hii gari ilianguka. Na kama traffic walifika hapa kitu kama saa 8:30 hivi, kwa sababu kuanzia saa 7 ndio hii gari ilianguka.
Barabara ni nyembamba, ni barabara ya kuanzia hapa, barabara mbili kuanzia ya highway kwenda Mai Mahiu, barabara inakuanga ni narrow. Hata ukijaribu kuteleza kidogo itakuwa imemeka accident. Ni ili wa slow it down.
Maafisa wa usalama kutoka Limuru walikuwa na wakati mgumu kutawanya umati uliokuwa ukitaka kufyonza mafuta. Dereva wa lori hilo pamoja na msaidizi wake walipelekwa hospitalini wakiwa na majeraha madogo. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.
Muhimu kuwa uangalifu zaidi katika maeneo hayo, kwani hiyo barabara ya Limuru hasa ina baridi kali na huwa kuna vuguvugu, kwa hiyo hata kuona huwa inakuwa ni ngumu. Kwingineko, bunge la 13 linalotarajiwa kuanza vikao vyake katika muda wa majuma mawili yajayo linajumuisha asilimia 72 ya wabunge wapya katika bunge la kitaifa, ambapo ni wabunge 75 pekee wa bunge la 12 waliofanikiwa kuchaguliwa tena. Ni taswira iliyosheheni ukakamavu wa aina yake kwa baadhi ya wabunge wapya waliojaribu mara si moja kuchaguliwa bila kufua dafu, wakati wabunge waliofanikiwa kuhifadhi viti vyao wakiandikisha historia katika maeneo bunge husika. Ripota wetu wa masuala ya bunge Gichuki Wachira anaangazia baadhi ya wabunge hao waliostahimili mawimbi ya kisiasa kuchaguliwa kama wabunge.
Kwenye siku ya mwisho ya kuhamasisha wabunge wapya, zaidi ya wabunge wateule 200 waliweka foleni kuwasilisha maelezo yao. Miongoni mwa wabunge wapya katika bunge la 13 ni mbunge mteule wa Nyeri mjini Duncan Maina Mathenge, ambaye ukakamavu wake hatimaye ulizaa matunda baada ya kushindwa kuibuka mshindi wa kinyang'anyiro cha kiti hicho mara tatu. Mathenge akiahidi maendeleo kwa wakazi wa Nyeri mjini.
We are going to be lobbying very heavily in the next 5 years to extend the dual carriageway from Marwa through Gatitu, Ruringu into Nyeri town, across Kingongo, across Kimathi University, then Nyarifo Airport, and into Shaka. That will ensure that will have secured the business environment for Nyeri town, which is a historic town.
Taswira sawia inadhihirika kwenye ufanisi wa Richard Yegon kama mbunge wa Bomet Mashariki. Yegon anasema licha ya kupoteza kwenye uchaguzi mkuu mara mbili mwaka 2013 na 2017, azma yake kuwa mbunge wa sehemu hiyo haikuyumbishwa, hivyo alisalia karibu na wakazi wa eneo bunge hilo.
How I manage is that staying with the people all along. I've never left the people of my constituency. From 2012, I think after being flawed in 2012 and 2017, I have been with them, and in my small way, we have been assisting each other. And again, resilience has paid off. I've been persistent and being there all along.
Wakati huo huo, mihemko imegumbika Wakenya wengi kufuatia kuchaguliwa kwa Linet Chepkorir almaarufu Toto mwenye umri wa miaka 24 kama mwakilishi wa wanawake kaunti ya Bomet. Kwa wengi ilikuwa muujiza kuwabwaga vigogo wa kisiasa kutoa tiketi ya chama cha UDA kwenye ushindi wa kura ya mchujo uliozidisha umaarufu wake. Toto akitoa shukrani za dhati Kwa mhudumu mmoja wa bodaboda aliyejitolea kwa hali na mali kufanikisha kampeni yake kwa kumfikisha kwenye mikutano yake wakati wa kipindi cha kampeni kwa kutumia bodaboda yake bila malipo.
He asked me whether I was serious. After realizing I was serious about my bid, he had a boda boda. He decided to give me his boda boda and used to be fueling with his own pocket. He used to be coming for me in the morning and getting me back home in the evening. Gideon did a lot of work.
Hata hivyo, kwa baadhi waliowahi kuhudumu kama wabunge kama vile mbunge mteule wa Embakasi Kaskazini James Gakuya, kupata fursa nyingine kuhudumu kwa kipindi cha tatu kama mbunge ilikuwa njia panda.
Na mimi kama kuna kinyang'anyiro kimekuwa kigumu ni hiyo ya raundi, kwa sababu unajua kinyang'anyiro ya Jubilee term mbili ilikuwa rahisi kwa sababu Uhuru alikuwa anajua oil campaign. So na ni kwamba aliweza kuzunguka karibu kila eneo na kuzungumzia watu hao wa mlengo wangu ilikuwa ni rahisi, lakini leo hii ujue kulikuwa kigumu kwa sababu Uhuru ako pande nyingine na sisi tuko mlengo mwingine.
Kwa mbunge mteule wa Saboti Caleb Amisi, bila shaka sio ushindi tu bali ni historia, kwani hakuna mbunge amewahi kuchaguliwa mara ya pili katika eneo bunge la Saboti tangu kifo cha aliyekuwa mbunge wa sehemu hiyo na makamu wa rais Kijana Wamalwa.
I'm happy that I'm the first MP to break the one-term jinx of Saboti constituency since Wamalwa Kijana. The death of Wamalwa Kijana, I'm the MP who has been re-elected second term on the same party, ODM, the only ODM in Trans Nzoia, the only young member of parliament in Western.
Bunge la 13 linatarajiwa kuandaa kikao cha kwanza katika muda wa majuma mawili yajayo. Gichuki Wachira, Dira ya Magwiji.
Asante Bwana Wachira. Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa udhibiti wa makali ya ugonjwa wa ukimwi na maambukizi mengine ya zinaa NASCOP inalenga kupunguza maambukizi ya virusi vya HIV na ukimwi hadi chini ya 5% na pia kupunguza idadi ya vifo vinavyosababishwa na virusi vya HIV. Akizungumza baada ya hafla ya uzinduzi wa kanuni za HIV, kaimu mkurugenzi wa afya ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi maalum ya shirika la afya duniani WHO, Dr. Patrick Amoth alisema wizara hiyo imejitolea kuhakikisha kiwango cha maambukizi ya virusi vya HIV ni cha chini licha ya changamoto za kifedha. Hii hapa taarifa kamili.
Mpango wa udhibiti wa maambukizi ya ugonjwa wa HIV na magonjwa ya zinaa NASCOP umeanzisha matumizi ya sindano ya dawa ya kuzuia maambukizi ya HIV ya kabla ya tendo la kujamiiana miongoni mwa hatua nyingine zinazolenga kupunguza msambao wa virusi vya HIV. Mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO Dr. Abdulrahman alihakikishia serikali usaidizi wake inapojizatiti kudhibiti kusambaa kwa virusi vya HIV.
If you remember the Kenya Health Policy, the policy thrust number 2 is to reverse and halt the burden of non-communicable diseases. So it means, as previous speakers said, us being number 2 in terms of the people on treatment in the world, it means that as the burden of NCDs rises, then the demand for that service will also increase, putting HIV care in jeopardy. So that is why we must emphasize on the need for prevention.
Wakati huo huo, chama cha wamiliki matatu huko Nakuru kimetoa wito kwa gavana mpya wa kaunti hiyo Susan Kihika kubuni mipango mwafaka ya sekta hiyo itakayokubalika na wote kulainisha sekta hiyo ambayo wakati mmoja ilishuhudia changamoto nyingi.
Wakati ataendelea kupanua hii stage, sababu bado haijakamilika, akumbuke mambo ya hawkers wenye hawana vioski, akumbuke hawa na maofisi ya watu wa matatu.
Atutafutie mikakati ambayo itaweza kusaidia watu ambao wanahusika katika matatu.
Na hatimaye usimamizi wa kiwanda cha sukari huko Busia umelaumu maafisa wa kituo cha kupima malori ya mizigo uzani kwa kile kinachosema ni kuhangaishwa na kutoheshimu maagizo ya mahakama na kuzuilia lori lao kwa zaidi ya miezi 4. Wakili wa kampuni hiyo Ipapu Jaka alisema lori hilo lilikamatwa mnamo Aprili tarehe 22 mwaka huu kwa kosa la kuzidisha kiwango cha uzani na kampuni hiyo kushtakiwa na kutozwa faini ya shilingi 200,000.
This order had asked the company to deposit 250,000. We paid the money deposited in court. We served them, they received, they have stamped. But we have come now here at the weighbridge, they are still not actually in compliance with the order. So we are asking ourselves, Is Kenya National Highways Authority above the law?
Na kutoka hii weighbridge imekuwa hapa ni weighbridge ya kusumbua tu. 4 months now, tukifanya hesabu inaweza fika hata more than 2 million. More than 2 million. Zamani unaleta court order kwa weighbridge, wanachukua wanakupa gari yako. Sasa wanasema tunapigia Kenya. Huyu director, is he above the law?
Kampuni hiyo inakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 2 kutokana na hali hiyo. Yusuf Farah, Dira ya Magwiji.
Na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati amepuuzilia mbali kesi ya kupinga matokeo ya kura ya urais iliyowasilishwa mbele ya mahakama ya upeo na kiongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mgombea mwenza wake Martha Karua, akiitaja kama potovu na iliyodhamiriwa kuharibia sifa tume hiyo. Kwenye majibu yake, Chebukati amekariri kwamba uchaguzi mkuu ulioandaliwa na tume ya IEBC tarehe 9 Agosti mwaka 2022 ulikuwa huru, wenye uwazi na wa kuaminika na uliafikia vigezo vilivyowekwa na katiba na sheria za uchaguzi. Hayo yamejiri huku naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera akimshutumu Chebukati kwa kile alichodai kuwa kuendesha shughuli za tume pasina kuwahusisha makamishna wote. Ben Chumba na taarifa kamili.
Siku ya Jumamosi, mawakili wa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati waliwasilisha majibu yao kwenye kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya juu na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kupinga matokeo ya uchaguzi ya urais. Kwenye majibu yake, Chebukati amesema akiwa mwenyekiti wa tume hiyo, uchaguzi huo ulikuwa huru na wa haki kuambatana na katiba. Chebukati aliongeza kwamba hakushawishiwa na mtu yeyote katika kutekeleza majukumu yake kuambatana na sheria. Pia amesema kulikuwa na vitisho, kutekwa nyara ama kuhangaishwa kwa wafanyikazi wa tume hiyo wakati wa shughuli ya uchaguzi. Kwenye stakabadhi ya majibu hayo kuna madai kwamba kulikuwa na njama ya baadhi ya makamishna wa tume hiyo kuhujumu uamuzi wa wananchi. Madai hayo yanaungwa mkono na taarifa ya kiapo kutoka kwa kamishna Abdi Guliye ambaye pia amejumuishwa kwenye kesi hiyo, ambaye amesema baadhi ya viongozi wanamuunga mkono mwaniaji urais kupitia muungano wa Azimio walitaka matokeo kubatilishwa ili uchaguzi urejelewe. Majibu yake yanajiri wakati ambapo naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Juliana Cherera akimshutumu Chebukati kwa kukiuka taratibu za uchaguzi kwa kutekeleza majukumu binafsi kutangaza matokeo ya uchaguzi huo tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2022. Kwenye stakabadhi za kurasa 106 zilizowasilishwa mahakamani, Cherera anadai mwenyekiti huyo amekuwa akiwapuuza yeye pamoja na makamishna Justus Nyang'aya, Francis Wanderi na Irene Masit walipotaka kutathmini matokeo ya urais katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Cherera anasema hakuna fursa iliyotolewa kwa makamishna kudadisi matokeo hayo kinyume cha katiba. Kwa upande wake, Justus Nyang'aya ambaye ni mmoja wa makamishna waliotofautiana na matokeo hayo na ambao walitakiwa kujibu kesi iliyowasilishwa na Raila Odinga na Martha Karua, anadai kwamba wahudumu watatu wa tume hiyo walishirikiana na raia wa nchi ya kigeni kubadilisha fomu 34A. Kulingana na Nyang'aya, baada ya kubadilisha fomu hiyo, wafanyikazi hao waliweka matokeo tofauti kwenye mfumo wa uchaguzi. Kufikia sasa watu wote 9 waliotakiwa kujibu kesi hiyo tayari wamewasilisha majibu yao. Ben Chumba, Dira ya Magwiji.
For the past 2 weeks, the athletes of Major League Wrestling and the Luchadors of AAA have competed in heavy-hitting fights. Oh my God! High-flying encounters, bloody brawls, Martins, oh my God! And title fights. As we enter week 3 of the historic first ever Super Series, both leagues are tied at 2 wins apiece. The unstoppable Jacob Fatu of Contra. Who the hell is going to pry the championship away from the Samoan Smashing Machine?
Moja kwa moja katika michezo, bingwa wa kanda ya tatu wa uzani wa fly David Sanchez Karanja na Christine Ongare walitamba kwenye siku ya mwisho ya mashindano ya ndondi ya kufuzu kwa michuano ya bara Afrika yaliyoandaliwa katika ukumbi wa Kaloleni mjini Nairobi. Karanja alimlemea Kevin Maina kwa ubora wa alama katika uzani wa fly, naye Ongare akamzidi Maarifa Lensa Akinyi katika fainali ya uzani wa kilo 48.
Mshindi wa nishani ya shaba kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2018 Christine Ongare ni miongoni mwa mabondia wa Kenya waliofuzu kwa mashindano ya bara Afrika yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 18 mwezi Septemba mwaka huu mjini Maputo, Msumbiji. Ongare alifuzu baada ya kumlemea Lensa Akinyi katika pigano la raundi ya tatu uzani wa kilo 48.
Nimecheza nikiwa poa kwa sababu unajua to be a champion ni rahisi, but ku maintain hiyo championship ndio inakuwa ni noma. So hapa pia inabidi sometimes ni skills ama ni ile experience unajaribu kutumia. Yeah. Ya juu zaidi yenye wachezaji wote wanatamani ni Olympics. Na Olympics pia nishakuwa. So pia ni kuendelea tu bas, ni juu bado sijapata ile goal nilipata goal number 1 which ni kuenda Olympics. But ile yenye imebakia ni flag ya Kenya, national anthem imbwe kwa country ingine juu yangu.
I was able to participate again in the finals, but being that I've lost the game against Christine Ongare from Police, still looking forward to participate in other games. For the next games, I'm aiming higher, and I think the outcome will be different from this game.
Kwenye pigano lingine, Abednego Chalo alimzidi Maarifa Silas Onyango kwa ubora wa alama katika pigano la uzani wa kilo 48. David Karanja alifuzu kwa michuano ya bara Afrika baada ya kumlemea Kelvin Maina katika pigano la raundi tatu uzani wa kilo 51. Afisa wa mawasiliano katika shirikisho la dondi humu nchini Duncan Kuria alisema ameridhishwa na viwango vilivyoshuhudiwa mashindanoni.
Where we are selecting the team to represent Kenya in the Africa Boxing Championship to be held in Maputo. The reward for whoever gets to win today is to be in the national team, and getting a chance to represent your country is always an honor. And so we are hoping that we are able to get a team that can be able to represent the country effectively and win medals, because we've had a challenge of when we go for some of these major international championship, we are not winning medals. But we are hoping during the Africa Championship this time round, we are going to win many medals.
Mabondia 91 walishiriki kwenye mashindano hayo ya siku tatu, huku mabondia 24, 12 wa kiume na 12 wa kike wakichaguliwa kushiriki michuano hiyo ya bara Afrika mjini Maputo, Msumbiji.
Na mpenzi mtazamaji, mambo ni mengi lakini muda umetupa kisogo kwa usiku wa leo. Kwa hiyo tunakomea hapo kwa sasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha taarifa za usiku wa leo, nasema asante sana kwa kuchagua Dira ya Magwiji KBC Channel 1 usiku wa leo. Hadi mara nyingine, jina langu ni Jamila Mbugua. Lala salama.
Weeks, the athletes of Major League Wrestling and the Luchadors of AAA have competed in heavy-hitting fights. Oh my God! High-flying encounters, bloody brawls, Martins, oh my God! And title fights. As we enter week 3 of the historic first ever Super Series, both leagues are tied at 2 wins apiece. The unstoppable Jacob Fatu of Contra. Who the hell is going to pry the championship away from the Samoan Smashing Machine?
Hello there. Good boys gone bad.
Eric Omondi has evolved from being a comedian to now being the king of clout chasing.
How does a gospel artist make money? Jaguar wet again.
Anaweza kuwa celeb, anaweza kuwa na followers, but it's a time for artists to make bank.
Yes. How is your relationship with Zari, considering that she dates